Jambo na habari za wakati huu, mtazamaji wa City Digital, karibu katika kipindi chako pendwa cha Sayari ya Wanawake, kipindi ambacho kinajihusisha na wanawake wajasiriamali kwa ajili ya kujua changamoto zao, mafanikio yao, pamoja na njia ambazo walizitumia kujikwamua kwa namna moja ama nyingine kuweza kufikia malengo yao. Na leo nipo katika eneo hili la Kinondoni Biafra kuzungumza na mjasiriamali anayejishughulisha na uuzaji wa nguo za batiki, naye si mwingine ni Junaitha. Tukamsikilize, ana mengi sana kutuambia, halafu tutarejea tena.
Jina mimi naitwa Junaitha Cuthbert Pemba, ni mama watoto watatu, ni mjasiriamali. Nimeanza kuuza batiki, nimeanza biashara nyingi mbalimbali. Nilianza vipodozi na vipodozi bado nipo, sio kama sipo. Kwa hiyo ni sasa hivi nimejikita zaidi kwenye viscose batiki na batiki. Nilianza kuuza vitambaa lakini nikajiongeza, nikaona niwe nashona. Kwa hiyo sasa nimekuwa mshonaji pia. Ehe, na niko kwenye kujifunza pia kutengeneza batiki. Hii biashara nilianza muda mrefu sana. Na nilianza kwa kuuza tu vitambaa, sio kwa kushona. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu amenibariki, amenijalia, nikaanza kujiongeza kwa kuanza kununua cherehani ili nianze kushona, ambayo ni matarajio yangu kabisa kabisa, nikisema kwamba nifungue kiwanda kidogo, niwape watu ajira. Mungu aniwezeshe inshallah niweze kuwapa watu ajira. Nikisema watu sidhani kama wataniamini, lakini kwa ukweli ni kwamba nilianzaga na mtaji wa 200,000. Sasa nimefikia sehemu kubwa sana, lakini kwa mimi mtoto wa Kiislamu sitakiwi kuzungumza ule mtaji wangu uliokuweko saizi. Yaani wewe unajua, wewe Muislamu unajua. Wanasemaga hata kwamba ukitoa mkono wa kulia kushoto usijue. Kwa hiyo yani mtaji wangu ni siri yangu, lakini kiukweli kwamba nilianza na mtaji wa 200,000. Na ninamshukuru Mwenyezi Mungu nimefika nilipokuwa napataka. Bidhaa zangu sijai kubadilisha kwanza kununua. Nina mamangu mmoja tu ndo ananitengenezea hivi vitu vyote unavyoviona hapa. Viscose, batiki ananitengenezea mama, viscose ananitengenezea mtoto wake, na wao pia wananifundisha pia namna ya kutengeneza. Lakini still kunifundisha kwao mimi sina tamaa ya kusema nitengeneze, kwa sababu mimi naamini riski tunagawana. Kwa sababu leo nikisema nianze kutengeneza mwenyewe, tayari mama nitamnyima risk na mtoto wake nitamnyima risk. Si tupo kwenye kugawana risk. Mafanikio niliyoyapata kwa sababu nimekuza mtaji. Nimekuza mtaji, nimeweza kufungua tena kitu ambacho nilikuwa natamani. Nimejizawadia kufungua tena duka ambalo nilikuwa nataka ni tuseme sijui standard nzuri. Ndio nilikuwa natamani niwe na duka kama hili. Mwanzo nilikuwa na duka tu la kawaida, lakini nimejiongeza na nimeona nimejipata, nikaona nifungue duka zuri ambalo hata mteja akiingia anafarijika kuingia dukani. Biashara yangu mimi na ya batiki almost na kama miaka 10, lakini nilipitia pia kwenye changamoto za maisha nikashuka, lakini nao Mwenyezi Mungu amenijalia nimepanda tena, alhamdulillah. Hizi changamoto sitaki kuziongelea sana kwa sababu nilishaziacha. Nilipitia kwenye changamoto za ndoa, nikarudi chini, lakini Mwenyezi Mungu wanasema hamtupi mja wake. Kwa Mwenyezi Mungu ameninyanyua tena, alhamdulillah, namshukuru, riziki napata. Njia niliyotumia ya kutoka kwenye changamoto ni mimi tena kujipanga upya na kujikwamua, kutokukata pia na tamaa. Kinachoturudishaga nyuma wanawake, tukitoka kwenye changamoto za ndoa tunakuwaga tunakata tamaa, lakini Mwenyezi Mungu alinipa ujasiri, sikukata tamaa. Kwa hiyo nilimwacha Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi na Mungu kanifanyia wepesi, alhamdulillah. Tuliachana na nikaanza maisha upya. Najigawa kwa sababu nimejipa muda. Kama nikija dukani labda natoka kwanza nyumbani labda kwenye saa 5. Nahakikisha nyumbani kila kitu kiko sawa, ndo nitoke. Nikitoka nakuja dukani, Nikija, kwa sababu sikai mbali na dukani, kwa muda wote mimi naweza nikarudi nyumbani. Kwa kwenye malezi ya watoto pia hayanisumbui. Siko mbali na dukani kwangu, siko mbali na nyumbani kwangu. Niko dukani, niko nyumbani, niko dukani, niko nyumbani. Hata mafundi wangu wanaoshona wako nyumbani. Kwa sina changamoto yoyote kusema kwenye malezi, sijui na dukani, sina. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Shule ya msingi nimesoma, sekondari nimesoma. Yaani nizungumze kitu kimoja kwenye elimu. Elimu haimfanyi mtu ashindwe kufanya biashara. Elimu mimi nadhani itamfanya mtu ashindwe kupata kazi labda kama anataka kuajiriwa. Lakini kwenye biashara hakuna elimu, my dear. Elimu hata ukiishia darasa la 7, kuna watu wengi ni matajiri wameishia darasa la 7. Watu wengi wafanyabiashara wakubwa wameishia darasa la 7. Mimi huwa nafuatiliaga. Kuna mtu mmoja anaitwa Msukuma, mbunge. Huwa namfuatiliaga sana, huwa napendaga anavyoongea. Yule Msukuma anasemaga kaishia darasa la 7, lakini ni mbunge na mtu mwenye mafanikio. Kwa hiyo elimu isiwe hata ukiishia darasa la 3, lakini Mwenyezi Mungu akikujalia akakupa upeo wa biashara, wewe utakuwa tu. Mimi naamini kwenye biashara ni kuiheshimu biashara na kuheshimu mtaji wako na kuhakikisha unafika pale unapotaka. Hapana, sijakutana na changamoto yoyote. Nisiwe muongo. Afu nikwambie kitu, mimi kwenye biashara sina uoga. Huwa najaribu ambacho biashara ambayo sitoifanya ni ya haramu tu, ambayo ile kwamba kwa jamii haitaridhisha na kwa serikali pia haitaridhika. Ndio kitu ambacho biashara hiyo siwezi kufanya. Lakini kwa biashara hizi za kutafuta shilingi 200, Mwenyezi Mungu hajanipa uoga, namshukuru. Mimi nauza duniani kote. Nguo zangu nauza kote. Waliokuweko nje, waliokuweko nchi za karibu, tuseme Nairobi, ni Kenya, Mombasa, si Uganda, amini Rwanda, nchi zote unazozijua za Afrika, mpaka South Africa mimi natuma nguo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Natumia kwa mabasi, wengine wanatuma ndugu zao. Okay, biashara mimi natangaza Instagram na ninashukuru Instagram imetufanya tumekuwa sana. Tumekuwa mno kwenye biashara. Kwa kweli Instagram imetupa hela. Yaani imetufanya maisha yetu yamekuwa marahisi. Sasa kwetu malipo yako hivi. Unatuma pesa ndo tunakutumia mzigo. Huwa wenyewe wanajilipiaga mpaka usafiri. Unakuta mteja mwingine anakuambia mimi nitumie DHL. Kwa hiyo tunaenda DHL, tunapima mzigo. Akisema bei, anatuma hela, analipia mzigo wake. Mi watu wengi nawaelekeza namna ya kufanya kuhusu biashara. Hata mtu akitaka kufanya hii biashara ninayofanya mimi, pia namuelekeza. Yaani mimi ninachozungumza siku zote, hutakiwi kukata tamaa mpaka siku unaingia kaburini. Lakini kama una pumzi, uhai upo, hutakiwi kukata tamaa. Unatakiwa tu ujitume. Vitu vingi vya kufanya vipo. Mi naamini hata mama ntilie akiamua kabisa akauza chakula na chakula kinalipa, anapata pesa. Mama ntilie wengi sana hapa mjini wanasomesha watoto kwa kuuza chakula.
Sasa labda kumpa ushauri yule mwanamke ambaye yeye anahitaji kuingia kwenye hizi biashara au labda yupo kwenye ndoa, kuna changamoto ambazo anazipitia kule kwenye ndoa yake, lakini hana mtu ambaye labda anaweza kumshika mkono, kumwambia, kumshauri nini afanye na nini afanye. Na kuna wanawake wengine wanajipa moyo kwamba wakiingia kwenye ndoa ndio wataanzisha biashara. Wewe una neno gani la kuambia wanawake namna hiyo?
Mimi mwanamke wa kusema eti akiingia kwenye ndoa aanzishe biashara, siko pamoja naye. Biashara unatakiwa uianze kabla hujaingia kwenye ndoa, ili ukiingia kwenye ndoa ukawe bora zaidi. Hata ukikuta changamoto ya ndoa, yani unakutana na ndoa ina changamoto, lakini biashara yako inakuwa ni faraja kwako, kwa sababu unatafuta cha kwako. Kwa hiyo mimi ni washauri wanawake wenzangu kwamba hakuna kukata tamaa, tujitume. Alafu sasa hivi wanawake wengi sana tumekuwa wote tuna kipaumbele cha kutafuta pesa yetu.
Bila kuwa tegemezi ya mtu yoyote. Na ninaamini atafika. Mtu hata kama una 200,000, anzisha mtaji wako. 200,000 sio hela ndogo. Mimi nilianza batiki na 200,000. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nilipofikia.
Sawa, labda kwa kumalizia, neno lako kwa serikali, kwa sababu unatuma mizigo nje, naenda nje, kwa neno lako kwa serikali kwenye biashara zako na wanawake wengine ambao nao wanajituma pia, neno lako ni lipi?
Serikali sisi watufikirie wajasiriamali wadogo wadogo. Sisi watufikirie sisi wajasiriamali wadogo wadogo kwamba tunahitaji sapoti yao. Sapoti yao ni ambayo kwamba tusibanwe sana TRA, bado si wachanga. Mimi nikiwa kama mjasiriamali natamani niwe na kiwanda, nisiwe muongo. Nataka niwe na kiwanda kikubwa na mimi niweze kuwapa watu ajira. Yaani naomba serikali walifikirie hili kwa kina sana. Tunasikia kuna hiyo mikopo ya Mama Samia. Tunataka na sisi tufikie ili tuweze kujikwamua, tupate na sisi. Bado sijanufaika, lakini nautamani. Natamani sana niupate mkopo wa Mama Samia ili nifanye mambo makubwa. Mambo makubwa, nifungue kiwanda changu. Popote Mama Samia anaponisikia, mwanae atufikirie mara mbili. Napatikana Instagram kwa Junaitha. Page yangu ni Junaitha na namba zangu za simu 0714292929. Hii ni Tigo na Voda 0756292929.